Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, ile siku kubwa kabisa ya Simba Day iliweza kuhitimishwa hapo jana katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, ambapo mashabiki na wapenzi wa Simba wengi walijitokeza katika kukamilisha siku hiyo kubwa ya Simba Day, na vivutio vilikuwa ni mbalimbali katika siku hiyo, lakini kubwa zaidi ni uwepo mkubwa sana wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao walijitokeza kwa wingi na walishangilia mwanzo mwisho katika siku hiyo kubwa kabisa ya kihistoria ya klabu hiyo. Tukielezea pale, tunaona mchezo jinsi ambavyo ulipigwa kati ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba dhidi ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia, na Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Hat-trick ya Terminator, mtu mbaya Meddie Kagere ndiyo iliweza kuipa Simba ushindi huo. Sasa tukija kuangalia kiundani kabisa, kikosi cha Simba kilionekana kucheza vizuri, na katika hali ya kawaida tu Meddie Kagere ameendelea kuonekana kuwa ni bora zaidi katika kikosi hicho cha mabingwa hao watetezi, kwani amekuwa na kiwango bora sana jana akitumia nafasi zote tatu ambazo ndizo zilipatikana kwenye mchezo huo. Ikumbukwe kuwa Kagere ndiye mfungaji bora wa Simba msimu uliopita na wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na kiufupi, mshambuliaji huyo Meddie Kagere aliipamba Simba Day kwa kufunga mabao matatu pekee, akiongoza Simba kuichapa Power Dynamos 3-1 kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo wa kirafiki, Kagere ambaye ni mfungaji bora wa msimu uliopita alifunga mabao yake katika dakika ya 3, 58 pamoja na 73 na kuacha shangwe kubwa la mashabiki zaidi ya 60,000 wa Simba waliojitokeza uwanjani hapo. Kagere alivyozoeleka kwa mtindo wake wa kufunga jicho moja wakati wa kushangilia, lakini jana aliingia na mtindo tofauti wa kushangilia kwa kuinama kidogo huku akiwa amenyosha mkono kama anapaa alipofunga bao la kwanza. Katika bao la pili, Kagere alipiga goti na kusujudu kabla ya lile la tatu, na alipokwenda kuchukua video na kujipa kazi hiyo, jambo lililowalipua wa Simba kwa shangwe. Katika mchezo huo, wachezaji wapya wa Simba waliokonga nyoyo za mashabiki alikuwemo kiungo Msudan Sharaf Eldin Shiboub pamoja na Mkenya Francis Kahata, ambao kutokana na uwezo wao mkubwa wa kutawala mchezo waliwakonga mashabiki. Shiboub ananyumbulika licha ya kucheza kiungo mkabaji, lakini amekuwa akiibia kupeleka mipira mbele kama winga. Msudani huyo aliyekuwa amevaa jezi namba 8 ambayo ilitumiwa na Haruna Niyonzima msimu uliopita, ambayo waliachana naye baada ya kutokuwa na msimu mzuri. Wabrazili wengine walioonekana ni beki Tyron na kiungo Gerson Vieira wamethibitisha kuja Tanzania kufanya kazi baada ya kucheza kwa kiwango cha kuridhisha katika mchezo huo na kumaliza utata juu ya uwezo wao. Katika mchezo huo pia Simba ilianza kwa kasi na kufanikiwa kupata bao la mapema tu dakika ya 3 kwa badala ya kipa wa Dynamo Lawrence Mulenga kushindwa kuokoa pasi aliyorudishiwa. Dynamo zilijibu mapigo kwa kupata bao la kusawazisha kupitia kwa Jimmy Dilingai aliyeunganisha kwa kichwa mpira wa kona uliopigwa na Kochwani Chibori dakika ya 24. Kipindi cha pili timu zote zimeanza kwa kusoma mchezo na kushambuliana kwa zamu. Kwa upande ulionekana kuhitaji bao la kuongoza dakika 48, Simba walifanya mabadiliko kwa kumtoa Sharaf Eldin Shiboub na kuingia Gerson Vieira. Mabadiliko hayo yalikuwa na faida kwani dakika ya 58 Deo Kanda alipiga cross iliyomkuta Terminator Meddie Kagere na kukwamisha mpira nyavuni. Kagere baada ya kufunga bao la pili la kichwa, mashabiki wa Simba waliwasha taa za simu zao huku uwanja ukilindima shangwe za aina yake. Sio kwamba umeme umekatika, taa zilizowashwa na mashabiki hao ni kama ishara ya kuonesha furaha yao kwa kile kilichofanywa na mastaa wao.
Kagere alipigilia msumali wa tatu dakika ya 75, 73 akipokea safi pasi nzuri kabisa kutoka kwa Clatous Chama. Kivutio kingine kilichokuwa katika siku hii ya Simba Day ni pale ambapo alitambulishwa mchezaji kutoka Dar es Salaam Young Africans Ibrahim Ajib Migomba ambaye amerejea nyumbani baada ya kuwa kuitumikia Yanga kwa misimu miwili. Sasa hatimaye Ibrahim Ajib amerejea nyumbani, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya vivutio vya siku hiyo ya Simba Day. Na pia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji naye alitambulishwa kama ile sehemu ya surprise. Haina noma, kama kawaida anakuacha na clip moja ya washikaji waliokuwa wanachana Young Killer akichanana na mshikaji mmoja wa Simba. Mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports.
Mwambieni Simba kuwa Yanga ndo mabingwa, kauli ya kujipanga siku zote ni dalili ya kushindwa.
Mwambieni Yankila Yanga ni jike kwa Simba, kwa hiyo yeni jike asinishike ninapovimba. Mikagele magoli ya kichwa na gonga gongo kwa za muda ushaisha, hatubishani na omba omba. Kama zombi man.